Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara atafuatiwa na Mheshimiwa Josephat Kandege.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba hoja ni nyingi, lakini nitajaribu kupitia zile ambazo nitaweza ndani ya muda huo. Alafu na zingine kila mheshimiwa mbunge ambaye ametoa mchango wake kwenye eneo hili tutampa majibu ikiwezekana kwa maandishi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja katika michango ya waheshimiwa wabunge ilikuwa inazungumzia watumishi wa umma ambao wanakaimu kwa muda mrefu. Naomba tuhakikishe kwamba Mheshimiwa mbunge hoja hii tumeipokea. Tunatoa maelekezo kila ngazi ya serikali za mitaa wafanye taarifa, wakusanye taarifa zao wazilete, ili wale watu ambao wanakaimu kwa muda mrefu na wanakidhi vigezo basi waweze kuthibitishwa kazini ili waweze kufanya kazi kwa umakini zaidi. Lakini jambo la pili, tunafahamu kwamba tuna upungufu wa wahandisi katika halmashauri zetu. Ni kweli wahandisi wengi walipelekwa TARURA, lakini jambo hili limeshachukuliwa na serikali linafanyiwa kazi ili tupate wahandisi hasa wa majengo na waweze kusimamia miradi mbalimbali ambako kweli kwa awamu ya tano miradi mingi serikali imepeleka fedha ujenzi wa vituo vya afya, nyumba za viongozi wetu wa wilaya na mikoa. Kwa hiyo jambo limechukuliwa litafanyiwa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa mchango mheshimiwa mbunge mmoja alijaribu kutoa maelezo ya kupotosha ya elimu msingi bila malipo. Naomba niseme tu kwa Watanzania wote na waheshimiwa bunge kwamba kwa kweli kama kuna jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya ni maamuzi thabiti ya kuruhusu elimu msingi bila malipo. Kumekuwa na wanafunzi wengi wamepata fursa ya kusoma na gharama imekuwa ikiongezeka. Tumepanda kutoka bilioni 249, sasa mwaka huu wa fedha tunazungumza bilioni 288 elimu msingi bila malipo. Hili si jambo la kubeza, ni jambo la kumpongeza Mheshimiwa Rais, na Watanzania wana macho, wanaona na masikio, na hakika tutaendelea kumuunga mkono katika eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna madai yamezungumzwa hapa ya waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa serikali za mitaa. Jambo hili waheshimiwa wabunge limesemwa kwa upana na uzito. Tumelichukua ofisi ya TAMISEMI linafanyiwa kazi, na baada ya muda sio mrefu sana litapata mwafaka, na naamini kwamba itakuwa imeondoa kero hiyo. Kwa hiyo linafanyiwa kazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mchangiaji ambaye amemaliza sasa hivi ameanza kuzungumza kama wengine wamesema habari ya madarasa, nyumba na mambo mbalimbali ya miundombinu ya elimu. Lakini ukweli ni kwamba serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi sana kuboresha miundombinu ya elimu. Changamoto nyingi, lakini tunajaribu kuboresha maeneo haya. Mwaka 2019 kwa mfano, tulikuwa na shida ya magari. Hapa tunafanya mchakato kununua magari 26. Kila mkoa, maafisa elimu wa mikoa watapata magari mapya kabisa ili waweze kumove kutoka eneo moja kwenda lingine kusimamia swala zima la elimu. Lakini vile vile katika bajeti hii ambayo tunazungumza tutanunua magari 40 tena ambayo yataelekezwa kwa ngazi ya elimu, sambamba na kujenga nyumba za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI utaona imezungumzwa. Lakini tumejenga madarasa 8,400, matundu ya vyoo zaidi ya 8,000, maabara 22, tumepeleka fedha mwezi wa pili hapa bilioni 29, tunazungumza hapo kwenye mchakato kupeleka bilioni 34 kuenda sasa kukamilisha maboma ya shule za msingi, zaidi ya maboma 2,000 yatafanya kazi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na hoja hapa ambazo zimezungumzwa, naomba niseme tu. Mwingine akasema nitaje uwezo wangu nisio nachangia kama naibu waziri, nijibu na nianzie hapa ambapo nazungumza. Mheshimiwa Naibu Spika, demokrasia ambayo inazungumzwa katika nchi hii mimi sielewi. Mheshimiwa Msigwa sio kama yupo humu ndani. Mheshimiwa Msigwa wakati anagombea wenyekiti wake wa kanda, walienda wakaondoa wagombea wote wa Chadema akabaki peke yake. Na pamoja na hayo walipomuondoa, lakini alienda akapata kura asilimia 48 za hapana. Huyu ndio Mheshimiwa Msigwa. Lakini hapa mlimsikia Mheshimiwa mwenyekiti kambi rasmi ya upinzani anazungumza kwamba leo mafisadi ambao wamekamatwa kudhulumu taifa hili leo wanasema waondolewe, wasichukuliwe hatua. Huu ndio ulikuwa wimbo wao siku zote, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kweli katika mazingira haya hatuwezi kukubaliana. Unaweza ukaona hivi mkuu wa majeshi ambaye anaangalia ulinzi wa nchi hii hautaki atoe kauli juu ya ulinzi wa nchi hii kweli? Kama kuna chokochoko ndani za kichochezi anaachaje? Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Selasini ni mjumbe wa kamati ya utawala na TAMISEMI. Amekuwa kwenye vikao vyote wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Selasini na wige mgana wake. Ametoa michango mizuri sana. Wakuu wa mikoa ambao walikuwa na matatizo ambayo hatukatai, tumezungumza nao, tumetoa maelekezo na wamebadilika. Alikuwa na malalamiko mfuko wa jimbo, tumeongea na mkurugenzi, imeisha. Haya mambo ya jumla jumla hayatakubalika. Kama kuna mtu ana case specific, case by case, alete tuchukue, tulifanyie kazi. Lakini hii inafanyika kazi sana. Lakini chuo chetu cha Hombolo kimetoa semina kwa mafunzo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi iko kazini. Na kwa kweli siasa ni kupambanisha hoja, sio vioja.
Tumeshuhudia kwenye bunge hili wenzetu wanavyoja, CCM wanahoja. Chapeni kazi. Huo ndio ukweli. Na Watanzania wanaona. Wasema kwa mfano, Mheshimiwa Spika, inawezekanaje mbunge anasema kwamba patachimbika? Hivi hao Tanzania mnaozungumzia ni ambao tunakaa nao sisi au nyinyi mnajua? Kama panachimbika mtakuwepo, tutakuwepo. Huu mchezo dakika 90 haziishi. Huu mchezo dakika 90 haziishi. Hao Watanzania tupo nao wote. Kwa maneno kama haya ya kuchochea watu, kuandaa kifujo fujo, serikali haiwezi kuruhusu. Tunataka tupate hoja za wanasiasa makini kama kina James Mbatia wanatoa hoja hapa, mtu nafurahi, na kina Celestina wengine, lakini wale ambao hawataki kufanya siasa na vyama hivi. Leo amekuja Profesa PLO Lumumba anasema Magufulification of Africa, yani rais wa Tanzania John Pombe Magufuli anakuwa referred Afrika nzima. Huyu ni rais wa mfano na miradi ambayo ameitoa, miradi ya kimkakati. Na Chama cha Mapinduzi mna huruma sana. Miradi pale Rombo tumepeleka, Iringa inajengwa rami, Tarime kuna mpango wa kimkakati soko pale zaidi ya bilioni kadhaa, majimbo yamepewa fedha mbalimbali, watumishi wamepelekwa. Mnataka nini ndugu zangu wa upinzani? Mnataka mpeo nini? Gunia la chawa? Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka niwashauri ndugu zangu wa upinzani, kwa kazi hii inayofanyika ya Chama cha Mapinduzi, ilitakiwa tupange vizuri namna ya kutoa hoja. Mahali pa kukosoa ukosoe vizuri, wala sio kutukana.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha. Asante sana.